Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Moja kati ya habari kuu ambazo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na tuzo za CAF ambazo zimeendelea kushika kivumbi katika mitandao ya kijamii na katika sehemu mbalimbali, washindani mbalimbali wakigombania tuzo mbalimbali kutoka katika vipengele mbalimbali katika tuzo hizo ambazo zinatolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika kuhusiana na msimu wa 2023-24 ambapo watu wengi, wachezaji wengi wameweza kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambayo yalikuwa wakihusishwa. Sasa tuzo ya golikipa wa mwaka kwa upande wa wanaume ambayo inatolewa na CAF katika michuano mbalimbali na ikihusisha vilabu mbalimbali na magolikipa mbalimbali ambao wanadakia katika ligi mbalimbali barani Afrika na Ulaya. Ni katika kinyang'anyiro hicho washindani wapo magolikipa 10 ambao wanawania tuzo ya golikipa wa mwaka kwa upande wa wanaume. Golikipa namba 1 ambaye anawania tuzo hiyo ni kutoka katika nchi ya Misri ambaye anafahamika kama jina la Mohamed El Shenawy, golikipa huyu wa timu ya Al Ahly akiwa anagombea tuzo ya golikipa bora wa mwaka. Lakini golikipa wa namba 2 ambaye anagombea tuzo hiyo ni kutoka katika nchi ya Morocco ambaye anafahamika kama Yassine Bounou ambaye yeye pia anagombea tuzo hiyo. Lakini golikipa namba 3 anatoka katika nchi ya Kameruni ambaye kwa sasa anadakia katika timu kubwa pale barani Ulaya, timu ya Manchester United. Huyu si mwingine ni Andre Onana. Golikipa namba 4 ambaye anawania tuzo hiyo ni kutoka katika nchi ya South Africa na huyu si mwingine ni Ronwen Williams kutokea katika klabu ile ya Mamelodi Sundowns ambayo makazi yake makuu ni katika jiji la Pretoria. Golikipa namba 5 ambaye anawania tuzo ya golikipa bora wa mwaka kwa upande wa wanaume ni kutoka katika nchi ya Senegali na huyu si mwingine ni Edouard Mendy. Na golikipa namba 6 ambaye anawania tuzo hiyo ni kutoka katika nchi ya Algeria. Huyu si mwingine ni Osama Bembot. Na golikipa mwingine nambari 7 ambaye anawania tuzo hiyo ya golikipa bora wa mwaka ni kutoka katika nchi ya Morocco. Huyu si mwingine ni Yusuf Eli Montei. Na golikipa mwingine ambaye anawania tuzo hii ya golikipa bora wa mwaka ni kutoka katika nchi ya Mali. Golikipa huyu si mwingine ni Djigui Diarra, screen protector, golikipa ambaye amefanya vizuri kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, golikipa wa Yanga Sports Club. Djigui Diarra amekuwa miongoni mwa golikipa ambao wanawania tuzo bora ya mwaka kwa upande wa CAF. Golikipa mwingine ambaye anawania tuzo hiyo, golikipa namba 9 ni kutoka katika nchi ya Senegal. Huyu si mwingine ni Pape Mamadou Sy. Huyu naye anagombea tuzo ya golikipa bora wa mwaka. Golikipa namba 10 ambaye anawania tuzo hiyo ya golikipa bora wa mwaka ni kutoka katika nchi ya Senegal na huyu si mwingine ni Landing Badji. Huyu naye anagombea tuzo hiyo ya golikipa bora wa mwaka. Lakini jambo kubwa ambalo limevuta hisia nyingi kwa mashabiki mbalimbali wa soka katika nchi ya Tanzania ni Djigui Diarra kuwa katika miongoni mwa magolikipa 10 ambao wanawania tuzo ya golikipa bora wa mwaka, akiwa anafanya vizuri kunako klabu ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania, lakini na timu yake ya taifa kutokea pale Mali amekuwa akifanya vizuri. Je, katika kinyang'anyiro hiki cha golikipa bora wa mwaka ni nani ataondoka na tuzo ya golikipa bora wa mwaka? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na tuzo hizi kwa upande wa magolikipa, kwa upande wa wanaume ambazo zinatolewa na CAF katika mwaka huu 2023 kutokana na msimu uliopita wa 2023-24 magolikipa hawa kufanya vizuri katika vilabu vyao mbalimbali wanavyovitumikia. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana ni nani ambaye atatwaa tuzo ya golikipa. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.